The Lord commanded, and took Mary as his wife. So now is a legal wife.
Yes.
Okay? Verse 25. Verse 25. When 25, 25, 25. But he did not have sexual relationship. He did not have sexual relationship with her until her son was born. Tell you what, sikutumii mpaka Mungu amalize kukutumia. I will not use you for a sex. We won't have sex mpaka Mungu amaliza kazi na wewe. What is this? Huyu jamaa ndo anamchukua mke kwa mara ya kwanza. Watu wa Mungu, je, hii sio limbuko? Mniambie nyinyi. Maana yake naipata faida kwenye biashara, siitumii mpaka Mungu ameitumia kwanza. Nalipata eneo, silitumii mpaka Mungu ametumia kwanza. Nafanya jambo, situmii mpaka Mungu ametumia kwanza. Kabla sijatumia fedha yangu, nina mipango mingi ya 2026, lakini situmii mpaka Mungu ametumia kwanza. I don't know if you are aware of what I'm saying. I hope mmeelewa ninachokisema. Amina.
Amen.
So we see here Yusufu anajizuia asifanye lolote kwa Mariamu, japokuwa amemchukua kama mke. Kwa sababu mtu anaweza kusema hivi, walikuwa bado wana mahusiano ya kiuchumba, kwa hiyo hapa alimchukua kama mke. Kwa maana taratibu zote za kikuhani ziliendelea. Ila yeye ndo alikuwa na siri kwamba mke wangu ni mjamzito. Okay? Alikuwa na haki zote kama hizo faida ya biashara yako ni haki yako kula. Mshahara wako ni haki yako kula. But I will not use it mpaka Mungu ametumia. Are we together?
Yes.
Now chapter 2. I don't know if we're going to have time. Chapter 2, let's try. Watu wa Mungu, congratulations. Tumemaliza chapter 1, Mathayo. Imeisha. So we are going Mathayo chapter 2. Let's see what we can do. Mathayo sura ya pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, na sisi tumekuja kumsujudia. Sasa hawa mamajusi, wengi mmesikia hili neno mamajusi kutoka shule ya msingi na Sunday school, mkadhania mamajusi walikuwa ni wanawake, yani wamama ambao ni jusi. Weka Kiingereza tuone mamajusi ni watu gani. NKJV. Mamajusi ni kina nani? Maana unaweza ukadhania hawa ni mama ambao ni jusi. Anza verse 1. Now after Jesus, chapter 2 verse 1, yeah? Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men.
Wise man.
Kwa hiyo after all, they were not wise women, they were wise men. Kiswahili imeandika mamajusi. Sasa hii neno mamajusi mtafsiri sio alitoa wapi? Lakini neno wise men maana yake hawa ni wasomi, watu wenye elimu, na elimu yenyewe hapa ni elimu ya nyota. Ili usije ukasema mamajusi kwa sababu yani hapa saa hizi wengine ndio tunaondoa saa hizi kitu kichwani kwamba akiambiwa tu mamajusi, ya kwanza kinachokuja kichwani ni jinsia ke. Hapa tunazungumzia watu wenye elimu ya mambo ya nyota. Okay? Anasema Walipokuja mpaka hapo Yudea, wakafika kwa mfalme, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hawa jamaa waliicheki nyota wakajua kwamba kwenye ingana na hii nyota kuna mfalme amezaliwa. Okay? Nitakwambia kitu kidogo. Niseme kitu kidogo hapo. Now, nyota zote tunazozisoma juu zimewekwa na Mungu. Let's go back to Genesis. Tusome kidogo study ya nyota, niwaelezee nini walikiona hawa mamajusi, walipatia patiaje na wakuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani nyota ziwafikishaje hapo kwa Yesu aliko. Mwanzo 1:16. Mwanzo 1:16. Anasema hivi, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Please, yani ukifuatilia lisomo kwa umakini sana, moyo wako wote ukauweka kwenye shule hii, utaenjoy Biblia kuliko unavyofikiri. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mwanga mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mstari unaofuata. Nenda mstari wa 14. Kumbuka leo tulisoma ni mstari wa 16. Naomba tuanzie 14. Mstari wa 14 tunaanzia. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge mchana na usiku. Na sisi tunajua nyota mara nyingi zinaonekana usiku, eh? Japokuwa mchana pia zipo. Nayo iwe ndio, angalia sasa kazi ya nyota, kazi ya mianga miwili mikubwa. Sawa? Do you know even a sun is a star? Oh yeah. Even a moon is a star. Yes. Anasema kazi ya hii mianga iwe ndiyo dalili. Kwa hiyo kama kuna dalili ya kitu, wasomi wa nyota wanaangalia kwenye anga. Kwa mfano wewe unafikiri utabiri wa hali ya hewa watu wanatoa wapi? Wanatoa kutoka kwenye unyevu unaotoka angani, unatuambia this kind ya dew, is it rain or there gonna be a sun? Wind inawaambia this is it. Kwa hiyo hii mianga inaweza kuleta dalili ya nini kinatokea au kitatokea kesho. Anasema ndiyo dalili moja, mbili, majira, tatu, siku, nne, miaka. Kwa hiyo nyota zile zinaweza zikawa na dalili ya tukio linalotokea, ya mambo yatakayotokea. Sasa ukienda ndani zaidi, watu wenye hii elimu wanaweza wakaeleza nini kitatokea, nini kitaendelea, nini kitafanyika. Alright? Mstari wa 16 anasema na nyota pia zikaumbwa. Now, sura ya pili ya kitabu cha Mathayo tunawaona watu wanaoitwa mamajusi ambao ni wataalamu waliosoma elimu ya nyota. Hawa watu nyota inawaambia, wanasema tuliona nyota yake mashariki. Kwa hiyo nyota inaweza ikazungumza leo amezaliwa nani, leo anazaliwa nani. Ndio maana kwenye hii elimu ya nyota watu huwa wanasema hivi, wasomi sasa waliozivumbua nyota, kwamba tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Kwa sababu elimu ni nini? Elimu ni experience. Ngoja nikwambie elimu maana yake nini. Elimu ni research. Education of a thing ni research. Watu wanajuaje kwamba leo amezaliwa mfalme? Maana yake hao watu wamekaa, wamestudy majira haya nini kimetokea. Nao unaweza ukakumbuka habari ya Ibrahim. Unafahamu kitabu cha Enoko kimezungumza habari ya unabii kwamba Ibrahim atazaliwa kijana Ambaye ataweza kupambana na wafalme wanne. Watu wamestadi kwenye nyota. Okay? Angalia hii. Tunajuaje kwamba kutoka Ibrahim mpaka Daudi ni miaka 14? Alafu kutoka Daudi mpaka uhamisho wa Babiloni ni miaka 14. Halafu kutoka uhamisho wa Babiloni mpaka Kristo ni miaka 14. Kwa hesabu hiyo tu ujue, a mighty man was born, Abraham. After 14 years, another mighty man is born, David. After 14 years, another mighty man anakuja, Nebuchadnezzar. Nope. Nebuchadnezzar anakuja kuichukua nchi. After 14 years, another mighty man is born, Jesus. Elimu ni nini? Elimu is a research of experiences. And then watu wana conclude a law. Elimu ni research ya experience, alafu watu wana conclude a law kwamba tumefanya study. Ndio maana unaona research wanazofanya maprofesa na madokta wanaofanya PhD hawafanyi siku moja, wanaweza wakaweka kitu shambani. Kwa mfano research za kilimo kule SUA, wanakistudy kitu kila baada wanastudy misimu at least misimu mitatu wanasema. Ndio maana PhD inachukua muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu wanatakiwa ustudy msimu. Kwa wanaangalia msimu wa kwanza ili zao linaliwa na mdudu fulani, msimu wa pili mdudu alitokea, msimu wa tatu mdudu alitokea. Kwa ana conclude, anaandika research yake kwamba mdudu huyu mkitaka kushughulika naye, shughulikeni naye mwezi wa 4 na mwezi wa 5, mwezi wa 4 na mwezi wa 5, mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Anatokeaga tu kukitokeaga magugu ya muda fulani, na magugu haya yanatokeaga mwezi huu na mwezi huu. Kwa nini wana conclude hiyo? Na inatengenezwa thesis pale, mtu anapeleka, inatengenezwa dawa, inashughulikiwa, mnaona mna solve tatizo kwa sababu ya elimu. Lakini kiukweli kilichofanyika, watu wamekuwa na patience ya kustudy majira, wamestudy majira. Kwa hiyo ukirudi kwenye Biblia ukastudy tu majira, majira tu, wewe ni genius kinoma. Ndio maana wengine wetu hatuwezi kufeli maisha. We have patience enough to study. Nimekusaidia shule ambayo baba yako hajawahi kukusaidia na mjomba wako hajui. Mshukuru Mungu, neema ya Mungu imetusaidia leo. Kwa hiyo umeelewa definition ya elimu. Hiki tunachosoma mashuleni ni experience. Ni watu wamestudy mazingira, wamestudy pa. Kuanzia Januari mpaka Disemba magugu haya yanainukaga muda fulani. Kwa sababu wewe labda mwaka huu ni mara moja, ngoja tustudy mwaka ujao. Wamestudy na pa. Kumbuka mianga ni ndio dalili. Kwanza kwa ikitokeaga hivi ni kitu fulani. Kwa mamajusi sasa wakawa na uzoefu wa nyota kwamba ikitokeaga nyota ya hivi ni mfalme anazaliwa. Iliwahi kutokea nyota ya namna hii miaka 14 iliyopita. Iliwahi kutokea nyota ya namna hii miaka 14 iliyopita. Iliwahi kutokea nyota ya namna hii miaka 14 iliyopita. Nyota ya namna hii ilitokea miaka 14 iliyopita, akazaliwa Abraham. Nyota ya namna hii ikatokea miaka 14 iliyopita, akazaliwa Daudi. Daudi mwenyewe anaitwa star. Ndio maana Israel kuna ile nyota papa inaitwa Star of David. Ile star iliyo kwenye bendera ya Israel inaitwa Star of David. So David was also a star. Okay? Lakini pia Nebukadnezar ujio wake ulitabiriwa na Yeremia. Kwa yeye kama Yeremia alitabiri kwa Roho Mtakatifu, maana yake huwe na hakika star watu waliona kwamba anakuja mtu. Ndio maana wafalme kwa kuwa hawamwamini Yesu, hawampendi Yesu, wanajikuta kwamba wanawachukua wanajimu, wanachukua waganga, walozi, wakishawachukua wakiwaweka karibu yao. Hawa jamaa wafanye jambo kubwa, wana study moments. Wana study moments. Sasa mimi nitakwambia jambo. Unafikiri kwa nini mimi nilikwambia hivi? Msitoke mwezi wa 10 muombe, kutatokea mambo ya hatari. I told you before that. Okay? If you do the reference, tafuta speech aliyoisoma Mheshimiwa Rais kwenye uzinduzi, kwenye nini? Kwenye uapisho wake. Alimquote Mzee Mkapa kwenye awamu yake ya pili. Tafuta aliyotokea kwenye kipindi cha Mzee Mkapa awamu ya pili.
Watu waliuawa Zanzibar. What happened here? The same thing. He was Mtanzania bara, watu wameuawa Zanzibar. Huyu Mtanzania Zanzibar, watu wameuawa bara. The same scenario. Now, study. Ukistudy majira, ukaileta mpaka pale. Ukastudy tena kutoka kwa Mzee Mkapa, ukaileta mpaka hapa. Ukistudy kutokea hapa mpaka miaka hiyo inakuja, it will happen the same thing. Mark my words. I will be here, I will not be dead, I will stand to be corrected. Kutoka Mzee Mkapa awamu yake ya pili mpaka Mama Samia ni miaka mingapi?
Miaka 15.
Okay. Unakumbuka kipindi cha Mzee Mkapa ndio kutokea ajali ya treni? Unakumbuka? Juzi ajali ya treni ilitokea kutokea. You remember? MV Bukoba ilitokea kipindi cha nani? 1995, si ndio? Ni Mzee Mkapa.
Mzee Mkapa, Mzee Mkapa. Wanaingia madarakani.
Alikuwa anaingia madarakani. Unakumbuka? Ilikuwa kwenye ilitokea sehemu gani? Ziwa Victoria, si ndio? Precision Air ilizamia wapi? Ziwa Victoria. Majira ya nani? Anyway, story for another day. So you need to study. Hiyo ni elimu kabisa. Ni kwa sababu tu sisi watu wako busy, umeconcentrate mwenyewe. Ila kuna watu kazi yao, maisha yao wanaishi kwa hayo to study. Kwa hiyo hii ni awamu exactly inafanana na ya Mzee Mkapa. Exactly. Ilikuwa ina mapinduzi ya kiuchumi ile, si ndio? Watch msimu huu kutoka mpaka hapa mpaka 2030. Investment and everything. Na ndio wimbo wa mama. Investment, investment, investment. You can't help it. Hata akijitahidi kukwepa, anajikuta anaenda huko. Ubinafsishaji umetokea sana, viwanda, Wachina wameingia na nini na nini. Mkapa ilikuwaje? The same thing. Privatization. Neno uwekezaji lilianza kusikika kipindi kile. Safari hii tuna wizara kabisa inaitwa ya uwekezaji. Iko hapa. Kuna kitu inaitwa ofisi ya Rais uwekezaji kwa mara ya kwanza. Leo ameteuliwa katibu. Katibu ofisi ya Rais uwekezaji. Hiyo sio wizara. Ni uwekezaji tu kabisa. The same thing that happened kipindi cha Mzee Mkapa, it happens here. Kwa hiyo is a studying of the matters. Kwa mamajusi na wenyewe wamestudy nyota sasa. Baada ya kustudy nyota ile, baada ya kustudy nyota, wakajua nyota kama hii ilitokea baada ya muda fulani. Sasa utamkuta mtu mwingine nyuma kule, kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu. Alisema naiona nyota katika Yakobo lakini sio sasa. You understand? Kwa na yeye anaiona nyota inaenda, whoop, ikatokea ya Daudi. Ikatokea nyota nyingine. Nebukadnezar anakuja kuichukua Israel. Baada ya Nebukadnezar, nyota ya Nebukadnezar inafyatuka nyota nyingine. Yes. Kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Anza namuona lakini si sasa, natazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israel. Nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wote kwa ghasia. He is speaking also about the star. Huyu ni Balaam. He's not the prophet of God. Ni mtu tu alikuwa na sensitivity za rohoni. Huwa namwambiaga mtu mmoja, when you see us cool, quiet and easy, don't think we don't have things. We know things. We can tamper with your life, not by talking to you. We can connect you. Anyway. So when you choose to mess up with people like us, you should really choose your battles well. But we invite you to try. Kwa nasema hivi, namuona lakini sio sasa. Nani? Natazama Na si karibu. Nyota ikitokea katika Yakobo. Mamajusi wanakuja na story hiyo hiyo, tumeiona nyota ya mfalme, na wanakuja na uhakika, tumekuja kumsujudia. They are not guessing, they are so sure. Sasa imagine msoma nyota anapata access ya kuongea na viongozi, alafu nyinyi watu wa Mungu hamna taarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi nitakupa sasa tafsiri. Kwa nini ni hatari kurely kwenye nyota? Kwa sababu ukitegemea nyota sasa, nakupa caution sasa hapo. Ukitegemea kwenye nyota peke yake, ukitegemea nyota peke yake, hatari ulionayo ni hii. Yoyote anaweza kuaccess hiyo taarifa. Kwa sababu mamajusi hawakuwa wameokoka, ila wali access taarifa.
Yes.
Mamajusi wana story tu ya nyota, lakini hawajui exactly spot. Kumbuka nyota inatoa tu dalili, haitoi exactly spot. Kwa hiyo shida ya nyota ni kwamba itakupa generic, itakupa maelezo ya jumla. Ndio maana hata ukiangalia yale mambo ya nyota ya magazeti yale, sijui Capricorn sijui nini na nini, hawana specificity. Wanakuambia wanaozaliwa tarehe hii mpaka tarehe hii sifa zao ni hizi. Kwa hiyo kama una rely kwenye mambo ya nyota, maana yake ni kwamba yatakukuta yote walioyasema. But if you rely in the Holy Ghost, ukirely kwa Roho Mtakatifu, ukitegemea kwa Roho Mtakatifu, you can change whatever is happening there.
Amen.
Lakini wewe ukiwa na taarifa tu za nyota, umekwisha. Hatari yako iko hapo. Kwa hiyo Yusufu na Mariam advantage yao hawakuwa wanategemea nyota, walikuwa wanasikia prompting ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wanasikia prompting ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati mamajusi wamekuja kumsujudia mtoto, wanaambiwa hivi, hapo huyo mtoto hayupo, katafuteni. Mkimpata, Herode anawaambia, niambieni na mimi niende nikafanya nini? Nikamsujudie. Ni Mathayo sura ya 2 sasa. Basi mfalme aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pamoja naye. Kwa watu wakawa wanatafuta mtoto kazaliwa wapi. Kwa hiyo nyota tumesoma sawa, lakini hatuna specific place. Kwa hiyo nyota zile, kumbuka ni research, ni elimu za kawaida, you can get it wrong. Au unaweza ukakuta na madhara alafu ukashindwa kuyabadilisha. Akakusanya wakuu wa makuhani na wote waandishi, wakatafuta habari za kwao, alafu wakauliza Kristo anazaliwa wapi? Mstari wa 5, nao akamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa. Swali langu ni hili, mamajusi walifikia wapi? Mamajusi walifikia Yerusalemu. So they got right kwamba mtoto amezaliwa Yudea, but they are not having a specific city. Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwa hisia. He doesn't guess. He gives you specificity. Manabii wanakuja na kidude cha rohoni. When the Holy Spirit was speaking by the prophets, Roho Mtakatifu alivyoongea kwa manabii akagonga on the spot Bethlehem ya Yuda. Mamajusi wamekuja na elimu zao, wameishia Yerusalemu. Hapo ndipo tofauti yetu sisi tulio na roho na wao wanaotumia nyota. Unaelewa wanachokisema? Wao wameishia wapi? Yerusalemu. Baba, waendelee kukosea hivyo hivyo, waishie Yerusalemu na nyota zao. Sisi mzigo tunagonga Bethlehem ya Yuda. Prophet wanasemaje? Wakuu wa makuhani walivyoitwa watoe maelezo, wasema hivi, nao akamwambia mfalme, katika Bethlehem ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Hey! Nao akamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa Kutoka kwako atatoka mtawala, naye atachunga watu wangu Israeli. Imagine wanasema kutoka kwako atatoka mtawala. Prophetic gift right on the spot, correct. Mamajusi anajua tu amezaliwa mfalme, wameishia hapo, taarifa yake amezaliwa hapo. Lakini jamaa anamwambia ni hii ngoma iko na unajua nabii aliyesema haya mambo wala sio nabii maarufu, anaitwa Mika. Let's go to the book of Mika. Mika 5. Mika sura ya 5. Mika sura ya 5. Asante Roho Mtakatifu. Watu wa roho ni zaidi ya watu wa nyota. Mika sura ya 5 tuanze mstari wa kwanza. Sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amemhusuru, atampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Mstari wa pili. The prophet is giving prophecy here. Basi wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuliko miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israel. This is way back. Kumbuka ni vizazi 14.
Yes.
Kwa 14 years ago the prophecy is given. Anasema hivi, kutoka kwako atatoka mtawala ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. And then huku Herode anapapasa papasa. Kwa sasa hawako na uhakika. Mathayo anazungumza. Mathayo anazungumza mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani. Kwa hiyo inabidi awaite sasa, kwa sababu wako Yudea, inabidi awaite wakuu wa makuhani, wanajua nini kuhusu hizi habari?
Yes.
Wakuu wa makuhani wote na waandishi. Mtu wa Mungu, ukimaliza kusoma nyota ulizozisoma, tafuta makuhani. Find a pastor. Don't rely on the stars. Una kazi, unakaa kwenye TikTok unasikiliza watu wenye nyota zao. Wasoma nyota. Please find a pastor. Find a man of God to give you specificity of your life. Anasema hivi, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari zao kwao kwa Kristo azaliwa wapi. Mstari wa 5, wajamaa wakafunguka wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa. Wajamaa hata hawakuzunguka. Kabla kulingana na kumbukumbu zetu na stori zetu tunazojua sisi tunategemea kutoka kwa Bethlehem. Mtoto alizaliwa Yerusalemu, lakini Yerusalemu ndio mfalme alikuwa amekaa. So the king is right in the wrong place. Now imagine hata kama Herode anataka kuzaa mfalme mwingine. Maana yake he is on the wrong place. Nao akamwambia katika Bethlehem ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akawaita oya, njooni. Maana yake nini? Akawatenga na makuhani, ili makuhani wasije wakasikia. Hakika akapata kwao hakika ya muda. Okay. There is another information here. Very interesting. There is another information here. I hope my people are getting out there. I hope they are getting. I hope they are getting. Yo, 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 yo. Listen, Herode akawaita wale mamajusi faraghani. Kumbuka mamajusi ni wise men, eh? Akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda. Kumbuka, nyota ni nini? Dalili, majira, siku na nyaka. Kwa hiyo it speaks of time. Akapata kutoka kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Si amepata taarifa kutoka kwa makuhani kwamba ni kweli vitabu vimeandika. Okay?
Yes.
Ladies and gentlemen, let me tell you something. Hizi star hizi zina absorb information na zina rotate. Kwa hiyo zikirotate Zinasema hivi, it will happen as it was in that day.
Okay.
Ikirotate inasema it will happen as it happened that day. Huu ni mwanga, huu ni reflection. Hii ni mirror ina reflect. Unaona hii picha inazopigwa ni mwanga, si ndio? Unatunza picha. Jua linatunza picha, jua linatunza matukio, nyota zinatunza matukio, alafu zina imprint majira yakitokea, ina print ile picha inatokea hivyo hivyo. Umeelewa? I wish tungekuwa na muda mrefu wa kutosha. Muda wangu umeenda sana. Let me finish up, msije mkachanganyikiwa. Naomba mnipe muda at least dakika 8 tu, zinanitosha. 8 tu. So ule mwanga wa unaona kwa mfano kitu kizuri kinachotumika ni nani? Photocopy machine. Photocopy machine ni light inapita. Na ile light ina imprint kwenye paper nyeupe ambayo ni plain. Kwa hiyo ina absorb maandishi alafu inatoa. Kwa hiyo jua, nyota, mwezi inakamata picture yanayoendelea duniani, inachukua record, inachukua flap, alafu inatunza tu. After some time majira yakitokea ile nyota ile kwa sababu inazunguka hii, sayari zinazunguka. Kwa hiyo ikitokea ile sayari iliyochukua ile picha inaachilia ile matukio what. So Herode anaomba kujua muda nyota hii ilionekana lini. Akapewa details zake zote, akawapeleka mpaka Bethlehem, akasema. Sasa hapa kuna taarifa imefichwa, huyu mstari wa 7. A detailed information, very detailed. I wish ningekuwa na muda ningeonyesha from the books, extra biblical books. Very detailed information kwenye hii story inayosema hivi, Herode akaita kupata taarifa ya muda. Hii conversation imeficha vitu vingi sana, mstari wa 7. Mstari wa 8, akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize mambo ya mtoto na mkamuone mtoto, nileteeni habari zake ili na mimi niende kumsujudia. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia. Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Kwa wao walifanya haraka kutoa taarifa. Nyota ilikuwa inaendelea kwenda. Nyota ikawatangulia. Angalia nyota ilivyokuwa noma. Inaenda kukaa juu ya kichanja cha Yesu alichozaliwa. Mkiishi nao waliposikia maneno ya mfalme, okay. Mstari wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, kwa sababu ilipotelea Yerusalemu. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu na mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamletea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Mtu wa Mungu, Yesu alivuta huu mzigo kutoka mbali sana. Vilimfuata na ni mdogo. Money will follow you. Good things will come to your way. People will, hata kama ni washirikina, watakuona wewe ndio una nyota wakikupa hela. Hivi kwa nini watu wasituone hivyo? Yaani Baba, katika jina Yesu, expose my star to them. Waone huyu jamaa tukimpa hela huyu. Kwa sababu unajiuliza, mamajusi. Sasa unajua akili zao, walijua huyu ni mfalme wa mwilini. Kwa walipoleta zile zawadi, walikuja kufanya alliance. Kwamba tutengeneze allies. Huyu mfalme aliambiwa atakuwa mwenye nguvu sana. Kwa hiyo jamaa aliwahi kutengeneza nini? Allies. Ni kama vile unajua huyu jamaa anakwenda kuwa mfalme huyu. Kwa hiyo unafanyaje? Unaanza ushikaji naye mapema. Mahusiano ili kesho akukumbuke. Wakajua Mwokozi ndio hivyo. Kumbe Mungu anatengeneza mazingira ya kumpa Yusufu hela ya kuendea Misri. Story for another day. Mungu ayabariki maisha yako.
Nyota yako iwe exposed kwa watu wenye hela kiasi kwamba wakukimbilie wakuletee wewe vitu vya maana.
Amen. Amen.
In Jesus' mighty name. For today we end up there. Tutaendelea tena siku ya kesho, Mungu akitupa nafasi, saa 3 kamili. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Siku ya leo naamini umepata kitu kipya, umejifunza. Kumbuka tumeishia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 10. Tutaendelea hapo siku ya kesho. Namba zetu za sadaka ni 0762 153 539, 0762 153 539. Lakini pia Mix by Us ni 0713 70 21 87, 0713 70 21 87. This is the book that you must have. Kinaitwa Nguvu Ndani ya Jina Yesu. Bado tunasaini vitabu vya watu wanavyoviagiza. Kwa hiyo msimu huu ambao ninafundisha hapa, any book that comes that is ordered, you will have my signature in each. Mungu akubariki. See you tomorrow. Kumbuka ibada yetu Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 asubuhi, maombi yetu ya moto, lakini ibada ya pili inaanza saa 5:30. May God bless you. May God increase you. I love you guys.